Mtazamaji wetu, karibu sana ndani ya chaneli ya Skills Learning Network. Wakati huu ni kuombe uweze kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki ili uweze kupata maarifa ambayo nakusudia kukupa wakati huu. Nikupongeze kwa kuendelea kufuatilia vipindi vilivyopita na vingine ambavyo umekuwa ukifuatilia. Bila shaka unafaidika kwa namna tofauti. Sasa leo tupo katika kipindi miongoni mwa vipindi ambavyo tumevianzisha, na hii ni lesson ya pili au pepa ya pili ambayo tunaitaka tuitizamie, tuweze kutoa ufafanuzi tofauti ili tuweze kufahamiana namna mambo yalivyokuwa mwaka 1989, lakini reflection ambayo tupo nayo juu ya maswali haya, je, yana reflect yale ambayo tunasoma wakati huu? Karibu sana uweze kuwa nami, ni mwalimu wako Mr. Jawad Maguru. Karibu sana. Tukiendelea na pepa ya pili ya mwaka 1989 baada ya kutizamia kuangalia ya mwaka 1988. Kama hujaipata fuatilia chaneli hii kupitia playlist ya biology au biology practical, utapata lesson hiyo. Na leo tuangalie pepa ya practical ya mwaka huu 1989. Tuangalie maswali yalikuwaje na yale ambayo tunasoma sasa hivi. Je, hizi pepa tukizipitia inaweza ikawa ni sababu ya kufahamu zaidi juu ya maswali ambayo tunayasoma. Ni swali ambalo unapaswa kuwa nalo katika akili yako ili uweze kuwa unapitia baadhi ya past paper. Tunachokifanya ni kutoa ufafanuzi juu ya maswali, namna ya kujibu yale maswali, namna ambavyo yalikuwa yanauliza. Tukienda mbali sana, tukienda mbali na kwa undani zaidi, tunaweza tukafahamu organism ambao walikuwa wameandaliwa wakati huo. So uwe ni mwenye kufuatilia vipindi vyetu. Kama ni mgeni, ni kuombe uweze kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili hatimaye uweze kuwa miongoni mwa kupata taarifa juu ya vipindi ambavyo tunaviweka ndani ya chaneli hii. Lengo letu ni kuweza kupata knowledge ambayo ni bora uweze kufikia ndoto zako. Swali la kwanza lilikuwa hivi: you have been provided with specimen E, design and carry out an experiment to identify the carbohydrates present in it. Ukitizama swali la mwaka 1988 halitofautiani sana na mwaka huu 1989. Kwa hiyo picha unayoipata kwamba maswali pengine yanakuwa yanarudiwa, isipokuwa wanabadilisha kidogo sana. Na lilikuwa mfumo huu huu kwamba outline procedure you would follow to prepare specimen E for the investigation. Unaweza ukapewa specimen, unaweza ukapewa kwa mfano tunda kama chungwa, unaweza ukapata onion, kitunguu, unaweza ukapewa carrot, unaweza ukapewa embe, ili mradi uweze kutesti chakula ambacho kipo ndani ya specimen hiyo. Lakini swali la kwanza inabidi ufahamu procedure ambazo unapaswa kuzitumia ili uweze kufanya testing. Kwa mfano ukipewa chungwa, lazima tulikate, lazima tulikamue, lazima tuchanganye maji kidogo ile tuliyoikamua, then tunaenda kutumia reagents, tunaenda kutest. Sasa hizo ni procedure ambazo unapaswa kuzipangilia kwa Kiingereza na kwa mtiririko ambao uko sahihi. Lakini swali la pili, kipengele cha swali la kwanza kipengele cha pili ilikuwa inasema in testing for the carbohydrates record your procedure, observations and the inference. Baada ya kufanya testing utagundua carbohydrates. Ukiangalia hapa carbohydrates ambazo zipo ni reducing sugar, ni starch na non-reducing sugar. Kwa hiyo sample ambayo ilikuwa imepewa ilikuwa na substance za vyakula vya namna hiyo, na unaona hapo kuna full test report ambayo unapaswa kuiandika. Kwa upande huu tunaandika test 4, kwa maana vile vyakula ambavyo tunakuwa tuna target, kwa maana kama ni starch, kama ni reducing sugar, kama ni non-reducing sugar.
Kwa hiyo ni aina tatu za vyakula. Hakuna haja ya kutest protein, hakuna haja ya kutest lipids. Procedure utaandika hapa baada ya kufanya ile procedure na utapata observation, kwa maana color change. Na katika observation tunaangalia changes of the color. Hiyo ndio identification ambayo ipo katika kuweza kupata majibu. Lakini baada ya kuona zile color change zinakuonesha difference gani, kama ni blue black tunasema ni starch. Kama kuna changes of series of color from the blue, green, yellow to brick red, tunasema non reducing sugar au reducing sugar. Lakini ikiwa kuna absence of a certain food substance, the end of the results tunaandika kwamba observation, ile rangi ya mwisho ambayo ni ya reagents inakuwa retained. Kwa mfano reagent ya mwisho ya starch ni iodine solution na hakuna nyingine. Ya reducing sugar ni Benedict solution ambayo inakuwa ni blue. Vile vile non reducing sugar inakuwa ni blue, lakini kwa upande wa iodine yenyewe ni brown color. Sasa when the food the substance was absent, tunaandika the mixture retained the brown color of iodine solution kwa upande wa starch. Upande wa reducing sugar tunasema the mixture retained the blue color of Benedict solution, na hapo tutafanya inference kwamba reducing sugar or non-reducing sugar itakuwa ni present, ni absent. Reducing sugar was absent. Swali la pili ni specimen E ambayo ilikuwa umepewa vile vile, utaikata into equal parts, lakini anasema hold one part with the cut surface facing the upward and draw and label full. Ukitizama hapa ni kwamba ilikuwa ni specimen moja, lakini ina maswali mawili. Baada ya kuitumia katika swali la kwanza, unaenda vile vile kuitumia katika sehemu ya swali la pili. Utakata ile specimen, nadhani itakuwa na pande mbili. Baada ya hapo utaichora na kuilabel. Lakini swali la pili nasema kipengele cha pili, what function does specimen E perform in the plant? Kama ilikuwa ni fruit, najua function of the fruit unapaswa kwenda kupitia. Lakini swali la pili inasema specimen F and G are parts of the epidermis of a leaf contained in distilled water and concentrated sugar solution. Carefully examine the specimens under the microscope. Ukitizama hapa unaenda kuangalia katika microscope, lakini concept ya swali hapa inazungumzia kuhusu transport of material. Mfano kama ni osmosis within a plant. Tunafahamu kwamba ukichukua plant yoyote, plant cell, ukaiweka katika water ina change. Vile vile ikiwa katika concentrated sugar, kwa maana ni hypertonic solution, lakini distilled water inakuwa ni hypotonic solution. Kwa hiyo hypertonic solution na hypotonic solution tayari ndio zinakuwa zina take place hapa. Kwa hiyo distilled water, kwa mfano ukichukua kiazi, general concept, ukichukua plant cell ukaiweka kwenye distilled water, yenyewe inatanuka, inakuwa inafanya absorption of water, ina make turgidity. Lakini ukiweka katika concentrated sugar, manake sukari inakuwa nje. Kwa hiyo ile sukari ambayo inakuwa nje inahitaji maji yaweze kutoka sehemu yoyote ambayo itaweza kwenda kupunguza ile concentration. Kwa hiyo sasa Maji ambayo yatakuwa katika ile plant cell, ile specimen F and G, maanake maji yatalazimika kutoka katika seli yaende kufidia kile kiu ambacho kipo nje. Kwa mfano unapokuwa unakata kachumbari ya kawaida ambayo tunatumia katika chakula, sometimes baada ya kukata zile nyanya, sometimes unakuta maji yameongezeka baada ya kuweka chumvi. Kwa hiyo sasa chumvi inakuwa concentration imekuwa kubwa, kwa hiyo inahitaji maji ili iweze kubalance ile hali, kwa maana tunasema inakuwa na kiu kingi. Kwa hiyo ile seli, maji ambayo yatakuwa katika seli yatalazimika kutoka ndani yaweze kwenda katika ile sugar au ile chumvi ambayo ipo nje. Kwa hiyo what will happen kama specimen F itawekwa katika distilled water, itafanya turgidity, itakuwa ina absorb maji na itakuwa hard, lakini katika concentration sugar itakuwa soft, itakuwa plasmolized, itashrink kwa maana itasinyaa. Sasa ukiangalia ile structure katika microscope utakuta imenywea, lakini kuna seli nyingine utakuta imetuna, kwa maana maji yameingia ndani, kwa sababu ile seli inakuwa nayo ina sukari. Kwa hiyo ukiweka kwenye maji, yale maji yanaenda kufidia kile kiu ambacho kipo katika sukari. Ni katika hali ya kawaida kwamba sisi tukiwa na kiu, kwa maana tunakuwa na shuga ndani ya miili yetu. Kwa hiyo tunapokuwa tunapata maji, tunaona mwili una relax na kile kiu kinapungua, kwa maana tuna reduce ile concentration. Kwa hiyo maji yanahitajika kutoka nje kuingia katika miili yetu. The same katika plant cell, the same katika swali ambalo lilikuwa linaulizwa. Hilo ni swali la pili, nadhani nimelipata kwa uzuri kabisa. Na swali la tatu, study specimen H and I carefully. Swali la kwanza A, which distinguish characteristics observable in specimen H and I are used to place them in respective class. Swali hili lilikuwa linazungumzia observable characteristics ambazo zipo katika specimen H lakini hazipo katika specimen I, ambazo zinaenda kuwatofautisha kuwa katika klasi tofauti. Kwa mfano class Insecta na class Arachnida. Kwa mfano tukichukulia buibui na nzi au na grasshopper au na nyuki, hawa vitu ni viumbe viwili tofauti. Nyuki anakuwa na miguu sita, lakini spider ambayo ni buibui anakuwa miguu nane, na ukimwangalia inakuwa inaonekana. Kwa hiyo hizo ni swali ambalo nilikuwa nazungumzia. Kwa hiyo unapaswa kuangalia observable characteristics which distinguish between specimen H and specimen I. Hili swali lilikuwa lina maana hiyo. Kwa hiyo unaangalia observable features ambazo zipo huku lakini hazipo huku na zinatofautisha kuwa katika klasi tofauti. Kama ni class Insecta, Arachnida, angalia na 8 legs, Insecta ana 6 legs, lakini Insecta yule kiumbe atakuwa na 4 pair of wings, 2 pairs of wings, lakini spider Arachnida hana pair yoyote katika wings. Kwa hiyo unatofautisha kwa namna tofauti. Swali la pili, name the phyla and the classes to which specimen H and I belongs. Ukiangalia kama na miguu sita atakuwa ni Insecta, lakini vile vile kama atakuwa ni miguu nane atakuwa ni Arachnida. Lakini phylum vile vile zitatofautiana, either ni Arthropoda au ni phyla yoyote. Kwa hiyo utaangalia baada ya kuzitazama zile observable features, observable characteristics, then unaenda specify the phylum separate and the classes separate. Swali la tatu, number 1, carefully remove the hind limb of the specimen H and draw level full. Kama sijakosea, huyu alikuwa ni grasshopper.
Unaondoa ule mguu, remove the hind limb, ule mguu wa nyuma ambao unakuwa unapiga, ambao unakuwa akikupiga unapata maumivu, kwa sababu kunakuwa na spines ambazo zipo ndani ya mguu wake. Kwa hiyo unapaswa kuutoa ule mguu, hata usipoutoa katika ile specimen ambayo umepewa, unapaswa kuwa una picture kubwa ndani ya mind yako namna ya kuchora ule mguu na kuulabel vizuri. Hiyo ndo kitu ambacho unatakiwa kufanya. Usichore specimen mzima, you find the hind limb, unatoa ule mguu then unaenda kuchora peke yake na kulabel parts zako. Utakuwa na spine, utakuwa na femur, unakuwa na part nyingine ambazo sijazitaja. Swali la pili, swali la tatu C Roman 2 inasema ni kama unatazama hapa, clearly state how the hind limb is adapted to the function is performed the specimen. Kwa maana hili swali nataka hivi, baada ya kuchora ule mguu na zile parts ndio adaptation inakuwa inatokea hapo. Kwa mfano mimi nina mikono inasaidia kufanya moja mbili tatu, nina macho kwa ajili ya kufanya vision, nina miguu kwa ajili ya movement, nina vitu vingi ambavyo vina support. Kwa hiyo ule mguu ili uweze kufanya kazi yake lazima kuwe na spine, lazima kuwe na femur, lazima kuwe na claws ambazo zinafanya function. Sasa swali hili ni kwamba you state the part with its function, kwamba it has x for y, it has x for y, it has x for a certain function. Hiyo ndio namna ya kujibu swali la how adapted for its function, na hilo ni swali la mwaka 1989 practical biology practical 2A. Ya, ilikuwa ni biology practical 2 sababu miaka ile ilikuwa ni pepa moja na watu walikuwa sio wengi kama sasa hivi tunafanya 2A, 2B na 2C. Na imani kwa leo umeweza kufuatilia kipindi hiki mpaka mwisho. Ni kuombe uweze kuniandikia kupitia comment. Acha comment yako katika kurasa wa comment, lakini usisahau kushare kwa rafiki yako, lakini pia unaweza usisahau pia kama huja subscribe ili uweze kupata kipindi cha tatu. Hiki ni kipindi cha pili, cha kwanza tayari, cha pili ndio hiki na cha tatu kinakuja. Endelea kufuatilia vipindi vyetu. Nikushukuru sana kwa kutumia muda wako, na mimi ni mwalimu wako Mr. Maguru. Kwa mawasiliano zaidi nipate kwa namba 0745 13 51 81 au 0689 22 77 27. Hizo ni namba za kawaida, lakini kwa namba ya WhatsApp 0620 22 61 09. Hiyo kwa sasa inakuwa haipatikani kwa kupiga kawaida. Shukrani sana, uwe na siku njema, tukutane wakati mwingine. Bye bye.